Matope.
Usiogopange matope.
Ukisikia matope unapakwa, jua kuna mwangaza njia.
Njiani.
Ukisikia watu wanakuongea, kuna baraka wanaona.
Mm.
Ukisikia watu wanakuongea, kuna kiguo cha ajabu kiko njiani. Kuna kisopi mzee anakuandalia kukuletea after 3 days.
Amen.
Na ukuita maneno mazuri my dear. Ngai no hari ĩtwo my dear wiki ĩno. Na ndwĩrĩgĩtwo ĩna mĩaka ĩyo ĩrĩ. Kiu ti kĩama? Sio ni muujiza. Bwana asifiwe. Alipopakwa matope, Yesu akamwambia nimekupaka matope, wewe ni kipofu sasa enenda Siloa na usipelekwe na mtu. Tena neighbor kwa Jehova ni wewe ulijileta, mwambie hivyo.
Kwa Jehova ni wewe ulijileta.
Wazae kanitha ĩno warehirwo nũ? Ona okorwo he mũndũ wagũkinyirie ngĩti-inĩ, mũndũ akinyagio kĩ? Mutoke na mapi, mtatoka na mtu, mwambirie kanisa mzuri, ataombewa shida siondoke. Kama kuna pale atakufikisha ni kwa gate. Fanya muda raho ni kuoko.
Kuu.
Akurutera kuu au kinya gate ria kwiraga. Athirwo riboti ciaku. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuwa akapakwa matope mbele ya watu, mbele ya watu. Na mtu wote ambaye anaendaga mbali lazima akutane na challenges. Lazima area ya kona hapo anakaa kutokea tu mambo twa kumupima na tuma examination.
Mm.
Wewe nilikwambia juzi Kizito, nilikuwa naombea watu wanaanguka chini kwa fellowship hii kanisa ilipokuwa inaanzia kuanguka chini na wanaanguka, the following day wanakuja wakisema wamepona, mwingine tumbo, mwingine kichwa, mwingine hoya, lakini wengine walienda kusema unajua mchungaji Njoroge ako na roho mbaya, anapumulia watu wanaanguka. Na inasikia hiyo pumzi yake inagusa hata biashara.
Biashara.
Biashara. Nikakwambia nilikaa karibu wiki bila kukula. Sababu nao watu walipelekwa maripoti ripoti. Na ndio atumia matu, unaona atumia ona kanitha-inĩ. Atumia mangĩkuoya na igũrũ gũtirĩ handũ tangĩthiĩ. Wamama wakuchukue juu wakupende umetoboa. Rĩu ningĩ wamahĩtĩria. Ngai. Unajua mama sio kama mzee. Mama lazima akutane na wamama 10 daily. Hata hizi viti vya siasa, hizi viti vya siasa. Wacha wĩtirĩra me thĩinĩ wa roho. Awa we mũndũ thĩinĩ wa roho wa muhĩtĩria ma. Akienda kuharibu jina yako, si ati ataliharibu akitaka. Hapana, tigana na ũcio. Mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho ena ciugo strong. Au atigana na ũcio ma. Ngai. Ona marũgamĩte hĩndĩ ĩno. Angĩ maragũire, akĩrĩ tũkũcĩri maki twa atumia. Ũkĩigua nĩ ahĩtĩirie mũtumia fulani na akĩmenyeka. Na mũtumia makĩinũka kuma ngurubu kana fellowship kana kĩrĩa. Ah, tigana na ũcio. We ndũraiguĩte ndeto, we ndũiguĩte ndeto ciake. Tianjia kũramwo ciaku. Wewe hujasikia maneno yake? Maneno magani hebu niambie. Kai ndũĩ. Kura ithano igathiĩ rũcinĩ. 5 saa 7, 10 jioni, 20 usiku. Na mzee, unajua mzee ana confuse. Mama ako na uwezo wa convince mzee. We niki ũranjĩtinda ũkiuga. Eh, nĩwamenya. Mzee ndiye huyu si amekula. Unajua mama akishapika sapa ape mzee ikiwa processini ya kwenda kuziagwa. Maneno yote mama anaambiaga mzee. Mzee ni gumu kuiepu.
Kuiepuka.
Si imepikwa na yeye.
Mm.
Endi. Kwa hivyo hakuli kitu kingine, anakula bibi. Chakula imepikwa na bibi mikono, ametesti chumvi. Na unajua mkitesti chumvi wakati mwingine mnafanya hivi na kijiko, mna test kidogo. Oh! Hata kama atafanya hivi kwa mkono, angalia hivi. Hivyo. Si imekuwa kwa mkono kijiko?
Mm.
Ametest. Oh, mzee atakula bibi yake jioni ndiye atajaza kwa hivyo yote mzee ataambiwa lazima akuba. Ndio unaona mzee ukimfanya mambo mazuri hata jioni, muandae vizuri, ni kachai ama ni tumaji, ni kwa babu, akule ashibe.
Nakubali.
Hakuna kitu nafaa kumuitisha asubuhi. Wewe hiyo urenda tena gutindira. Unataka nini kwenda naye?
Naenda.
Ndio naambiaga wazee wenye ambao hakulagi kwao maranchi sana, zoea kubeba chakula nyumbani kama huko strong spiritually. Hii chakula ya hoteli ati ni mama fulani anakuleteaga kamukimo fulani na sijui kana ndeire ndeire.
Itaongea yes kumo.
Mmoja.
Ukisikia mzee wako anawindwa na mtu fulani, angalia kama kuna mahali wanakulaka pamoja, hata kama ni soda. Ukijua iko kata hiyo rai. Esther aliwini mfalme na nini na chakula? Alimpea siku 3 mfululizo. Nikaanza kuongea Esther, Esther, Esther. Naye bibi ya mfalme mtu anaitwa Vashti akakuwa na maliko siku ya sherehe. Na already mfalme amekula chakula Esther. Alipoingisha maliko, unajua tumbo inaongea Esther, Esther, Esther. Naye mwenye ameingisha maliko, wazee wakakaa chini wakasema, kilikuwa na ibada kubwa, sherehe kubwa. Mfalme hakuja, bibi yangu hakuja Vashti. Wazee wa siku hizo wakakaa chini wakasema, haiwezekani bibi sio mtiifu kuwa wa mtu. Nani mtiifu karibu? Mwenye kwa tumbo si ni Esther. Mambo ikabadilika. Leo nipa jihadhari chakula kutoka leo.
Kabadilika. Jihadhari chakula kutoka leo.
Zoea kupikia mzee wako. Zoea kumwambia kanyukiwa nyumbani siraji imeiva kama ako karibu. Anakuja anakula. Na ndio wakati mwingine Bwana asifiwe. Na kama ako mbali anakula hoteli, na kama sio karibu anakula hoteli na si ati ni shida.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana inasema ya kwamba akatumwa akaoge, na alipotii, sikiliza kutii kulimletea nini? Basi akaenda na kunawa. Akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu ni yule ama aliyekuwa akiketi na kuomba? Ni yeye huyu. After kutii Mungu, sikilizeni watu wa Mungu, after kutii Mungu, Mungu anaanzaga process ya baraka.
Ya baraka.
After kumtii. Hey, nilikuwa naambia watu wengine leo asubuhi, Mungu anaweza kuambia ulete pesa iko kwa banki ya kanisa ama banki yako ulete kwa kanisa. Yeni Mungu ako na uwezo wa kukuambia osa hii kanisa wiki mzima peke yako. Mungu ako na uwezo wa kukuambia fika kanisani mapema. Na ametuambia huyu dada, Mungu hahitaji ile mambo tunafikiria. Yeye tulikuwa na harambee, hakuwa na pesa, alileta roho yake. Na ilikuwa safi, yeye hakuwa na pesa mbele ya Mungu. Wenye walikuwa nazo walitoa akiwapigia mako.
Makofi.
Bwana asifiwe. Ya muhimu ni kutii mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua sasa ati mimi nimeienda ushirika kwetu nyumbani. Kuna wakati nilitoka Nairobi nikaenda ushirika home. Na sasa man, I had a tie. I had a tie. Rĩu akũine kĩrata Sunday. No rĩu aratua revival ti Sunday. Nina rĩu zea maniĩkĩrire burana. No nĩ arĩ igoti na tai ekĩra. Kũrema kũrema kũrema. Ĩno ũcio kũrema kũrema kũrema.
Kurema, kurema, kurema.
Haleluya. Kũrema ina rĩu njogu ti cati thĩinĩ. Wanjeri wenda ũnjĩre tai ũmũthĩ atĩ nĩ kwegegere kũingĩra haha. Mtu wa Mungu anapotii lazima mambo ibadilike. Bwana asifiwe.
Badilike.
Alitumwa akaenda akaoga, alipokuwa anatokelezea watu wote wakaanza kuuliza ni yeye ama sio yeye.
Sio yeye.
Nataka nikwambie kenye kitabadilisha your story in this life ni kutii Jehova.
Amen.
What will change the life and your family and your people and everywhere, it is obeying the Lord.
Amen.
Mwe kwambia na maombi ya siku 3, wacha kusema utakufa. Hata ukikufa utamkuta. Wati ndio gitigira gukua. Ni ukumukora na kuu. Uiguĩte wakuĩte ahingĩte thikũ 3 we.
Hakuna siku.
Shida ni ukose chakula. Siku 7 hauko, lakini ukiwa ndani ya roho kuna moshi na connecting wewe na Mungu.
Na Mungu.
Ngai aheaga mũndũ irio cia kĩroho mama. Mimi nimeikuta mahali mtu anaomba, Mungu akaniambia anaomba kwa msitu na ako 6 days. Nikauliza Mungu, hey, ni wakati huo sikuwa nimeokoka sana, hata sikuwa nimezoea kuvuka. Mungu akaniambia huyu ako siku ya 7 na anaenda 14, hiyo moshi unaona juu ya kichwa yake ikienda juu ni connection yangu na yeye. Ni mimi nampa chakula.
Chakula.
Ulizo kiwetigagira kuri we. Bwana, muulize your neighbor unaogopaga kwa nini maishani?
Unaogopanga kwa nini?
Hili kanisa nikwambia hata uvuke, hata niambia chairman ukikufa tunafunguaga sisi. Tunajua kuomba mtu anarudi duniani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maisha inabadilika.
Nabadilika.
Inabadilika. Tulienda kazi ni wewe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na ni Mungu wa ajabu. Ithuĩ tũrĩ a gũkia wana ũũ, ndoro ĩno tũkiaga mũno. Na ndĩrakwĩra kanitha ĩyo nĩyo ĩ wana biũ. Ũngĩrũmia kanitha ĩrĩa ĩ wana thĩ ĩno, ũkaya njoro gwakinya nĩ wana totally. Ona ũngĩkuga atĩ akorwo tũrĩ agũrũki, tũrĩ agũrũki take akorwo ũgũrũki witũ nĩ ũkĩrĩte gate. Wenda wazimu wetu inapita gate.
Good.
Ni national cha ũgũrũki na ti wa gĩcagi national.
Good.
Hata ukienda YouTube uko hapo ũgũrũki ndoro theri. Kĩrakio mũthenya nĩ andũ agima. Haleluya!
Amen.
Na tunapofanya hivyo mambo inabadilika.
Nabadilika.
Bwana asifiwe sana. Tena hiyo lazima utii Jehova. Mwambie ni bakutini kuzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie mahali watu wamewahi kukuacha ama walikuacha, hata kama ni miaka ngapi ilipita, kuna Mungu atakuondoa hapo.
Amen.
Haleluya. Kuna watu waliacha boma yenu mahali, maisha yenu mahali, angalia wakairoga, haina kajina hata kafulani kakubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni boma fulani zimepata majina makubwa hivyo, majina ambao ni miujiza. Kuna boma wewe ukuona watu wamekuwa maseneta, watu wa ajabu.
Mm.
Out of nowhere, boma ziko chini, zingine hata niliona ni boma za matope. Na Mungu anatoa MCA, anatoa senator, anatoa MP, ndirakwahindika kwirwo nawe wague kindu kiroima.
Amen.
Ah, tena ni baba kunatokelezea kitu mtu wa Mungu.
Kwako kunatokelezea kitu.
Haleluya! Hiyo roho ya kuaibisha watu, hiyo roho ya kutuweka chini mahali na kutufinyiria, already Mungu ameshaiua na ilienda na mto Sadi.
Daktari. Amen.
Ilienda na Red Sea Sadi.
Amen.
Haleluya! Na ifiki tena.
Hallelujah. Amen.
Mahali watu walikuacha lazima uondoke.
Amen.
Walikuacha kwa kulalaga njaa, hapo lazima uondoke.
Amen.
Walikuacha bila kata ito kako njiani.
Amen. Hallelujah.
Haya ake maetwo senator rĩ na governor rĩ, kana tangĩtwo evangelist na pastor na honorable ũcio ũngĩ
Mm. Mm. Mm.
na eroda.
Mm.
Ũcio ũngĩ nawe ndũrĩ mũhũthũ kwa Ngai.
Ona ndũrĩ mũhũthũ kwa Ngai.
Duniani kunaenda hivyo. Hata nimeona leo wameapizwa sana wabunge, maseneti. Unajua tukaapizana Saturday. Leo turatigwo. Tutaapizana kiroho. Tena turatigwo ni mahinda. Wameapisha sasa duniani vizuri, mabunge, maseneta, maseneti hao. Hata sisi kiroho ni lazima tuapishane. Na kwa Jehova kuna kuapishwa. Fanye kazi kama Jehova.
Jehova.
Ni mahali watu walikuwa kama ni wanasiasa wanatoka na ni duniani, hata kwa Mungu lazima tu move.
Mm.
Tuwezi achwa nyuma, tuliwaombea wakafika hapo, hata si lazima tuambie leo tire kahora, mutire mtu tige thutha.
Mm.
Nĩ twatuĩka ma MP ma kĩroho na magavana ma kĩroho.
Mm. Mm.
Ĩni na ma MCA.
Mm.
Wikine ũgatũra na wani ũrũgamĩrĩre kaũndũ rĩ, gathĩna ũkĩrĩa. We ndũona na hau tawanya kĩo nĩ MCA mũgima.
Mm.
Very honorable. Kizito tu. Na MCA wa kiroho hapo. Si amepewa ushirika, kwani asimamii watu?
Umesimamia.
Hey, kwani wewe unacheza? Hey, mahali watu walikuacha lazima uondoke.
Mm.
Unapotii Jehova, unapomuogopa Jehova, lazima mambo ibadilike. Lazima ukiona neno rathiĩ handũ.
Ibadilike.
Ah, mwambie mahali walikuacha lazima utoke.
Nani athiĩ handũ. Mahali walikuacha lazima utoke.
Haleluya. Ati alipotumwa akaenda akaoga, akarudi anaona, watu wakaweza kuzani yeye ama sio yeye.
Mm.
Tono wakaja tucenjerie maisha maya.
Nĩguo.
Lazima Mungu abadilishe hali ya maisha. Lazima Mungu abadilishe biashara. Ndio watu waulizage, haya ũrae na gabanda rĩu.
Mm. Mm.
Haya, na mũndũ akaima gĩbanda-inĩ agathiĩ nduka.
Mm.
Wewe ndiye no ukwĩraga ũthiĩ, wewe sijui nani anakuambiaga ufike tu kwa kibanda na unaishi kwa kibanda 4 years. Unataka wale watu wameokoka? Hii. Mambo hata kuna wengine nakutaka kibanda miaka 6, miaka 7, miaka 8. Oh, haria. Kali. Kali. Abui. Kuna Mungu anatupeana, anatoanaka from one glory to the other.
To the other.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi jirani zake ndio hao. Tena yanipa majirani wako lazima ataanza kuongea. Mwambie hivyo.
Majirani zako lazima wataanza kuongea.
Majirani wako, maneiba wako mahali unaishigi.
Mm.
Ukisikia wamekuuliza kwani ulipona? Eni, hau mwajigire kaina njeririe.
Mm.
No ndũkere andũ ũguo. Ithuĩ nĩo makũigĩte.
Bwana asifiwe. Jirani zake na wale waliomuona zamani, zamani. Kwa hivyo uzamani unasahaulika, mambo yaanze upya.
Amen.
Haleluya. Alipotokelezea, alitokelezea akiwa mtu mpya, akiwa na sura jipya, mavazi mapya, mambo mapya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakutabiria mambo mapya kutoka siku ya leo.
Amen.
Nakutabiria oro unit mpya, TV mpya, nguo jipya, viatu, special.
Amen. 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 Hallelujah.
Karo makumenyerire hau ukigura nyanya cia ciringi 13.
Mm.
Ũtangĩthiĩ ũgũre cia 200. Ĩĩ. Sipigi biashara ya mtu lakini lazima maisha iye.
Iendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jirani zake ndio ati walimzoea kama muombaji, wakasema huyu, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako imefumbuliwaje? Kwa nini hii neno liko hapa? Ale imefumbuliwaje? Ni sababu kufunguliwa macho hakukuwa rahisi. Hakukuwa jambo hivi hivi kufunguliwa macho. Muujiza sio kitu ya kawaida. Haleluya! Imefumbuliwaje? Kumeenda namna gani? Akamwambia, so akamjibu vizuri. Sikiliza, ni sababu ni jambo gumu, haliwezekani na watu, haliwezekani na daktari, haliwezekani na nani. Wanauliza imefumbuliwaje? Ĩro cio kĩrome kũrigwo.
No megũrigwo.
Ĩro cio kĩrome gũtukanĩrwo.
No megũtukanĩrwo.
Haleluya. Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho.
Amen.
Akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Nikaenda na kunawa nikapata kuona. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema amefumbuliwaje? Hii mambo inashangaza. Amepona aje? Kumeenda namna gani? Ni sababu ya mambo ya Jehova ni ya kipekee.
Amen.
Haleluya. Hata nchi yetu kuna watu waliuliza kulienda namna gani?
Mm.
Watu wa Jehova akapokea ushindi. To ni maundu mena kĩriga.
Mm.
Hilo sio nĩ Ngai mũnene.
Mm. Nĩ Ngai mũnene.
Haleluya. Kuna watu wanauliza alishinda namna gani? Ako president namna gani saa hii?
Mm.
Haleluya. Hii ni mambo ambayo ni ya kijehova.
Amen. Mm.
Heni, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Sasa wamama kupitia Ruto kuwa president saa hii, mama una qualify kupata chochote duniani.
Amen.
Watoto wako wana qualify kuwa chenye Mungu anataka.
Amen.
Ama hamjui nini Ngai? Hey!
Mm.
Kama watoto wako wana qualify kuwa governor, Kenya sasa kuwa governor sio shida.
Amen.
Na siku hizi nimekuambia uchaguzi unakuja na zingine hatupei pesa na mtu. Turagitoka kama mwambui.
Amen.
Ũngĩkorwo na ngiri igana no na ĩringĩrio kwa 50. Chairman yetu tondũ nĩmegũgĩa mbia rĩ, tũrĩũragia mũndũ haiya, you want a seat? MP? And you have been there? What have you done for us? The work of MP is to build the road, oversight of things. Tũgũthoma hii. Whatever, whatever. What have you done? Naye anatuelezea mambo ambayo tunaona. Ndio pesa. Hapana, pesa nadhani ya mwisho ilikuwa yenye tulipita nayo.
Mm.
Next time ni kusikiliza manifesto. What are you going to do for us? Let us pray finally. Nikurira kandũreka tukahoya tumenye ũrĩa Ngai arenda. Aitho tuthiaga na mahoya. Ngai gatingania tingania. Akisema sio fulani sio na mwingine akaamua atatawala kitayo siku zingine unamwambia tu ukweli.
Fulani.
Ngai araiga ti hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwambie ukweli, si ati kuna mahali atakupeleka.
Mm.
Unajua manabii hawaogopagi mama boy. Manabii hawaogopagi, manabii anapitaga, unabii ni kama kukata kitu, unakata ukienda. Haleluya!
Amen.
Umefumbuliwaje macho? Huyo Yesu mwana wa Nazarethi, huyo Yesu Kristo amefanya matope akaniguza macho nami nikapata kuona. Tell your neighbor unatoka hapa ukiona. We hapa umekuwa na upofu mahali watu walikuwaje, lazima uondoke. We mama, na kuahidi utarashirio hivi karibuni.
Amen.
Muda hauendi sana kabla hujarashirio. Mimi nataka kusikia nimeitwa nikakule chapo na mchere.
Amen. Mm.
Nubura kunyita kanitha ndani na mwaka ndiĩtĩtwo thoni. No menye no agũthiĩ ũthoni, no gũthioma.
Mm.
Rũgũra gũthioma. Lakini baraka ya mzazi lazima utafu Ngai mamu.
Tafute.
Mũndũ naye gũthiĩ ũthoni. Aya gũthiĩ kwĩra aciari mahe gĩtĩo. Mambo kama yote utaendelea tu na kazi ya Mungu. Mungu ai, Mungu si ati ako na shida.
Wamama lazima muombe sana, wazee wakubali kupeleka mahali.
Mm.
Na ajeto wastera ngahunjie na kumumami. We dada, nataka kujua kwenu. Huyu mzee mwambie atafutage mali haraka. Eni, I want to travel. Mimi nilifutwa kazi ya welding na Mungu. Kwani nilifutwa niendage wapi?
Travel.
Kwani kazi ya Mungu tu ni crusade na revival? Kazi ya Mungu ni unity ya uthoni na uchinja mbuzi.
Amen.
Ũgĩkaĩtĩra ũthoni ũmenye gũtirĩ mbũri ĩrathĩnjwo ndigathiĩ. Wĩreke.
Mm.
Watu wengine wako wakali sana. Na mũthuri mũgima etharĩte ũthoni ũcoka kũrora nĩ mũcere mũtheri ũrugĩtwo kũu nake. Acoke aigĩrĩre 4,000 metha-inĩ. Pesa ya mani kwa ũthoni ũkamba kũria mũndũ enake. Unatĩra mape?
Mapema.
Tena ũcio ũngĩ nĩ ũragũrwo, tena ũcio ũngĩ nĩ ũragũrwo hivi karibuni.
Nĩ ũragũrwo hivi karibuni.
Ah, mwĩre ũcio, tena ya neighbor utapelekewa mali hivi karibuni. Haleluya.
Utapelekewa mahali hivi karibuni.
Pesa itakuwa mingi. Itaseviwa zingine. Na utapelekwa mambo hii badilike.
Amen. Amen.
Hata ubarikiwe na pesa namna gani? Kuna baraka ya mzazi siwezi iona mimi.
Haya. Kabisa.
Kemaoka huko Sunday kwa jamwe. Sijui Saturday. Nende mohetie muno aciari. Najua wazazi walizoea watoto wao wakiwa mapasta nini. Kutoka hapo wanakaa tu wakipiga simu. Halo, halo pastor. Wewe kwa mũndũ wĩtagwo. Halo pastor. Ni mamu wanyu kana mũndũ wanyu. Muko namna gani? Nyuma na thĩna wa mena manai. Nilikuwa na shida ya 400, si unisave nayo. Posto, brother. Lakini huo upasta hata haulimiaki. Hawajui kutoka ukue pasta ulielekea wapi. Maandiko imetuambia alipopakwa macho, mate macho, alienda akaoga, akarudi akiona, mpaka maniba wakashangaa. Wewe ambao ni wa Kristo, anza kushangaza pande hiyo.
Amen.
Wewe ambaye ni wa Mwihoko tu, anza kushangaza huko. Wewe ambaye ni wa Hoya, anza kushangaza na hapo kwenu.
Amen.
Anza kuonekana buchari.
Amen. Amen.
Rũciũ ũkĩgera hakwa njomo mũthĩ, rũciũ ũkĩgera ho.
Gera.
Onekana buchari.
Thiĩ ũgũre tũmahu.
Kwa amepanga laini. Wacha kuweka pesa kama mama ama wengine. Na wewe kama ni wa imani wewe usiwekage pesa hapo. Kuna mama anaweka pesa hapa na wanaivutaka sana kabla itoke.
Ũgũre tũmahu.
Usikubwa. Hata kwa mama usije kama ukafukiria pesa kwa shuka. Kuni tumete. Ati nigetha ukundure 200. Unatafuna shuka. Nunua kibeti. Na unakuja nacho chachu kumeshika hivi kibeti, kibeti. Na kina nginya mũhothi.
Mm.
Ũkoraga rĩu ĩ nĩ ta wakundũra handũ. Kwanja tũngĩ nginya mũhothi ũngĩ ũrigagwo ũcemanie. Ĩ mũhothi ũcio nĩ wakomerwo nĩ mahinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati macho imevumbuliwaje? Huyo Yesu amekuja akanipaka matope, akaniambia nikaoge, nikarudi nikiona ni mimi yule yule. Unajua alipooga mwili ulibadilika, akanona, hakuwa na maisha ingine, hakuwa na nguo zingine, maisha ikawa mazuri, akaanza kuonekana supermarket, akaanza kuonekana duka zuri zuri. Hata ukiondoka hapa leo, ngoja maneiba wajue kuna Mungu.
Amen.
Ruga chapo no ni mukorogo.
Mm.
Chapo mzuri pika usiku na upelekee neiba mbili ama tatu.
Eh.
Alafu asubuhi wekelea rugio kwa jiko. Hiũhia na tia kuria ĩĩ nĩ ũgũcambithia Ngai. Wekelea chapo kwa jiko kwa rugio, anza kuikoroga kuikumĩhiũria ũguo nĩgetha ũikie ndogo ũguo. Rusha rusha. Maneiba watasikia haiya anapika hata asubuhi.
Asubuhi.
Matimenya nĩ kũhiũria makuona no kũruga. Ini. Onekana kwa butchery hata kama utaendea ya 60. Siku kuna ratili mzuri napima 60 40. Na mtu amenya amekula nyama ya 40 na mwenye amekula kilo amekula nya. Wewe wewe iraga hata kama ni matua ndaendea.
Nyama.
Ikigiraga mahura maruta matua sio kitu mbaya, inaitwa hiyo mama hiyo. Matumbo nikatia aite. Inawekwa kwa mchele.
Matuanda.
Sio lazima ukule nyama. Ona okay na makuda ititukane na kuu.
Matuanda.
Uko na hiyo matumbo ndani ya tumbo yako iende imatane na huko. Bwana asifiwe. Ah, tena nimba na hapo kwenu ngoja Mungu aonekana. Mwambie hivyo.
Ngoja Mungu aonekane.
Na hapo kwenu ngoja Mungu aonekane.
Aonekane.
Eni, mtu wa Mungu na Jehova. Haleluya. Ndio ngoni kawe mwega muturire-inĩ.
Ũinũka wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ.
Kama kuna watu walisema hautaolewa, utaolewa tu kuna Jehova. Na mimi nilisema watu wa hii kanisa haolewi bure bure.
Amen. Mm.
Ndĩrenda mũirĩtu wa kanitha no akĩhika nyina agatonga.
Amen.
Na niĩ ndiraratha ũguo na ũru.
Mm.
Tũgathiĩ kwĩ nyina akauga yes, ma nĩguo kũ. Ciamani mũthuri athiĩte mena mũtumia magatigĩrwo ngiri gũkinya o ite rĩ. Ona matiangĩrathima nginya mũhunjia ũcio. Na ndio nasemaga ukienda kwenu Gĩcagi, kama huna shopping usiseme mimi ni mchungaji wako. Mami. Mami. Never try. Mtu wa hii kanisa mshirika mwema anafaa kuwa na 2000 ya shopping. Kama ugope andu ha matharau.
Mm.
Nawe mushirika nake akombwo nĩ mũhunjia akombwo nĩ mũshirika ndikandicokaga. Ndio uelekee pale Thika ama kazi mati Githurai ununue shopping ya aja.
Ajabu.
Nilikwambia Gĩcagi ukienda haswa sababu nchi yetu sasa ni mzuri, nunua ile karatasi inaonyesha kila kitu ndani. Pande inaonyesha uka na usimamishe kabisa. Unga ya ngano mbili za ugali, katikati weka sukari na kila kitu. Mkate iwekagwo kwa karatasi. Gai, na ununue ile kubwa. By the way, mkate ile kubwa ya Antoni ndio mkate ukienda Gĩcagi. Wekelea hapa. Na ukue juice. Watoto wa Gĩcagi watakupa heshima.
Heshima.
Lakini wengine wanakutaka mami. Ndio kai. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni. Mahali walikuacha lazima Mungu akuondoe.
Mbinguni.
Na ako tayari kukuondoa leo. Haleluya. Si nchi yetu imeondolewa mahali imekuwa muda mrefu. Si imeondolewa mikononi mwa wadevil wa China waganga. Nchi yetu tayari Mwokozi ameinua na ameitendea mambo mazuri.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe lazima maisha yako inuke.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio kinawathi kura ihu.
Nĩwathiĩ kũraihu.
Wewe msalimie mwambie unaenda mbali.
Nĩũrathiĩ kũraihu.
Simama juu mahali uko, simama juu mahali uko, simama juu mahali uko.